ازرع جميلا، ازرع جميلا، ازرع جميلا ولو في غير موضعه، فلا يضيع جميل أينما زرعا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wa tabi'a athara ila yawmiddin, amma ba'd. Wapendwa watizamaji mnaotizama TV Africa katika silsila Itruk al-Athar, wacha athari baada ya kuondoka kwako, tulikuwa tunazungumzia awamil musaida, mambo yenye kumsaidia mwanadamu katika kufanya mambo ili abakishe athari yake. Miongoni mwako ni kusoma tarikhi za watu waliofanya juhudi za mambo mazuri, kama vile tulivyotajia silsila ya mawaqif ya kuonesha watu wangapi wameacha athari njema katika huu ulimwengu. Tukifanya bidii kusoma tarikhi za waliotangulia, tukazisoma tarikhi zao, tukaona juhudi zao katika khairi, hili ni moja katika hawafiz yenye kukupa wewe moyo wa kufanya mazuri kama walivyotangulia. Miongoni mwa mambo yenye kumsaidia mwanadamu ni kuwa na plani katika maisha yake. Ukapanga plani ya yale ambayo utaka kuyatenda ya wiki, ya mwezi, ya mwaka. Katika plani yako ukaangalia ni mangapi kati yale wewe ambayo umeweka juhudi wataka kuyafanya, ni mangapi kati ya haya ambayo umeyapanga ni mambo ambayo yataacha athari njema baada ya wewe kuondoka katika ulimwengu. Ni mangapi kati ya yale? Sababu utaweza kuweka muwazana baina ya mambo ambayo ni manufaa yarudi kwako peke yako na mambo ambayo ni manufaa au ni maslaha ya umma ambao utakuwa umeacha athari mzuri. Miongoni mwa mambo yenye kumsaidia mwanadamu kufanya mambo mazuri ni takyim ya kila siku. Uwe unajifanyia evaluation yale unayoyatenda na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daiman. Uwe ni mtu mwenye himma ya kufanya mambo mazuri yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu yatakaoacha athari njema kwako wewe baada ya kuondoka kwako. Pia kusuhubiana na watu wenye kufanya mambo mazuri. Unaposikia jambo zuri lolote lafanywa, sikia watu fulani wataka kuandaa jambo fulani la khair, usingojee kuwa mpaka uje uambiwe. Wewe nenda ukajishirikishe, jihusishe na ile khairi. Hawa wajenga hospitali, nenda ukawasaidie. Wale wajenga madrasa, nenda ukawasaidie. Wale wajenga msikiti, nenda ukawasaidie. Wale wafanya nyumba ya mayatima, nenda nawe ukashiriki. Wale wafanya kampeni ya kusomesha watoto, na wewe nenda ukashiriki. Almuhimu, kila linapofanywa jambo la khairi, na wewe uwe ni miongoni mwa watu mwenye kushiriki ya kufanya khairi kama ile. Usingojee mpaka iwe lile jambo ambalo utaweza kulifanya wewe tu. La, si lazima, hamna ulazima huo. Kila pahali ambapo kuna khairi yafanywa, jihusishe na wewe katika kufanya khairi kama ile. Hivyo ndivyo inavyotakikana Muislamu afanye. Na ndio utaona masahaba au Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna walikuwa wakifanya tanafus katika kufanya mambo mazuri. Tunaona Abu Bakari aja na mali yake yote, Umar nusu ya mali, Uthmani atoa ngamia wake wote waliokuja kutoka Sham. Haya yote ni mambo ya tanafus katika khairi. Bali kuna watu wanakuja kwa Mtume wanaambia atataka kutoa mali yao yote.
Wayatoa kwa ajili ya Mtume awambia, asema nusu, ambia ni nyingi, asema mpaka thuluthi, ambia na thuluthi kathir. Hata hiyo thuluthi ni nyingi, basi toa hiyo thuluthi. Angalia watu wanavyopenda kufanya khairi ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe kama mwanadamu jiulize saa zote, mimi nasuhubiana na watu gani? Ukisuhubiana na watu ambao fikra zao ni kufanya mazuri katika mujtama, na wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao watafanya mazuri kama yale. Lakini ikiwa wewe ni mtu wasuhubiana na watu ambao hawapendi kufanya mazuri, itakuwa ni akaba, hii ni pingamizi kwako wewe ya kufanya wewe uweze kufanya mazuri. Kwa hivyo saa zote jiangalie unasuhubiana na watu aina gani. Ukisuhubiana na watu wazuri watakusaidia katika kuyafanya mazuri, na ukisuhubiana na watu wabaya watakupeleka katika kufanya mabaya. Kwa hivyo ni wajibu wako uangalie namna gani utaweza kuyafanya mambo yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yenye kumridhisha, yenye kubakisha athari njema baada ya wewe kuondoka. Miongoni mwa mambo yenye kumsaidia mwanadamu kufanya mambo mazuri katika maisha yake ni kule mwanadamu kukaa na akafikiria. Kule kufikiria kuna kusaidia wewe kuangalia, je, haya mimi ninayoyafanya ni mazuri au si mazuri? Sababu wewe watakana ukiondoka uache athari njema. Hivi athari njema iwe ndio falsafa inayokuelekeza wewe katika maisha yako, kwamba mimi nifanye hivi ili niweze kuacha athari njema, kama zile athari njema ambazo umeziona. Na hizi ni mifano tu tumepigia, bali kuna wengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze khairi ambao wanafanya khairi ambao zingine sisi hata hatuzijui. Hii ni mifano tu tumepigia ili kuleta changamoto ya watu kushindana katika kufanya mambo ya khairi. Fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, watu washindane katika kufanya mambo ya khairi. Yani ili tuwe ni watu hatushindani katika mambo ya upuzi, twashindana katika mambo ya khairi, mambo yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumesema haya mizani yake ya kwamba ya kubwa ambayo yataka angalia ile naf'ul mutaaddi, jipi ambalo ukilifanya manufaa yake yatakuwa ni makubwa zaidi kwa mujtamai wako. Wewe ndio mwenye sokani ya uwezo wako ulionao, ndio mwenye fikra ya lile ambalo unaweza kulifanya, na kwamba si lazima, tumesema mbele tulipotangulia kwamba si lazima kwamba wewe ulifanye wewe lile jambo, hata kama wewe ni kusaidia kwa fikra, mujarrad wa kutoa fikra ambayo itasaidia pengine ya zile khairi zikafanyika, pia itakuwa wewe una ajir, kwa sababu wewe ni mtu umemuonesha mtu kufanya khairi kama ile. Kwa hivyo usiangalie tu kwamba jambo mpaka uweze kulifanya wewe, hata mujarrad wa tashjii ya kufanya shafaa, ukamwendea mtu ambaye ana uwezo wa kulifanya lile zuri, ukamwambia alifanye zuri kama lile, akaenda akafanya khairi kama ile, wewe pia una malipo, kwa sababu ile khairi haingefanyika kama wewe hukushajiisha khairi kama ile. Lakini wakati huo huo nataka tujitahadhari na masala ya kusema kwamba utafanya. Kama waweza kufanya sasa hivi, ni uinuke sasa hivi ufanye. Kwa nini useme utafanya na wakati unaweza kufanya sasa hivi? Utafanya hiyo siku ambayo wewe unaiwekea mbeleni kwamba mbeleni ndio utalifanya jambo lile, hiyo haipo katika uwezo wako. Kesho haipo katika uwezo wako, ipo katika uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo maadamu kesho haipo katika uwezo wako, wewe fanya leo yako hii, usingojee kesho. Sababu unaposema unataka kufanya kesho na kesho haipo katika uwezo wako, utakuja kujuta, na majuto hayafalii kitu chochote. Kwa hivyo ni muhimu sana kwako wewe binadamu uwe ni mtu unafikiria kuacha athari njema. Itrukul athar, kama vile walivyoacha athari waliotangulia, wema waliotangulia. Na tumeonesha mifano mingi ya watu ambao wameacha athari njema.
Na makusudio ya kuwataja wale wote tuliowataja, lengo lake ni kuhimiza, ni kuleta nyoyo zipate ghera. Ikiwa wale wamefanya, kwa nini mimi nisifanye? Ikiwa wale wameacha athari moja au mbili, kwa nini mimi nisifanye zaidi ya moja na mbili? Kwa sababu mwisho wewe utaondoka hapa, na ukiondoka hakuna katika zile ambazo tunazikusanya tutaondoka nazo katika ulimwengu. Usijidanganye kabisa. Hakuna mtu ataondoka katika huu ulimwengu aondoke na kitu chochote. Atakayeondoka ulimwenguni ataondoka peke yake, vyote tutaviacha. Na hujui huku nyuma hivi utakaoviacha vitatumika kivipi? Je, vitatumika katika mambo yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au vitatumika katika mambo mabaya? Khulasatul qaul, tumeona vipi silsila ya wale waliotangulia katika tarikhi, namna gani wamefanya juhudi za khairi za kuweza kubakisha athari. Hivyo hivyo yatakana na sisi tujiulize tumefanya nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ازرع جميلا، ازرع جميلا، ازرع جميلا ولو في غير موضعه، فلا يضيع جميل أينما زرعا.